Barabara hizi ni taarifa za KTN leo mtazamaji, mimi naitwa Ali Manzu na mtangazaji mwenzangu kupitia lugha ya ishara ni Sandra Rose. Kizaazaa kilishuhudiwa katika kituo cha polisi cha Kapsabet wakati maafisa wa upelelezi walipomkamata gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang na kumsafirisha hadi katika kituo cha polisi cha Kisumu Central. Gavana huyo alikamatwa kwa tuhuma za kuwaongoza maafisa wa kaunti kukata mimea majani chai katika kipande cha ardhi ambacho anadai kuwa kinamilikiwa na serikali. Hata hivyo, mahakama ya Eldoret jioni ya leo imetoa amri ya kutokamatwa, kuzuiwa, kuhojiwa wala kushtakiwa kwa sasa kwa gavana huyo. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Baada ya kujiwasilisha katika kituo cha polisi cha Kapsabet, huku akiwa ameandamana na baadhi ya wakazi wa kaunti ya Nandi, Gavana Stephen Kipyego Arap Sang alizuiliwa ndani kwa muda, na alipotoka
We want, tunataka yeye aende record statement mahali incident ilifanyika. That is the only thing we want. Hiyo ni shauri yako, lakini sisi tunaenda kama polisi.
umma wenye ghadhabu ukajaribu kuwazuia maafisa wa upelelezi kumsafirisha gavana wao, lakini yote yaliambulia patupu. Hapa pakaharibika jambo. Bwana mkubwa wa kaunti akajipata chini ya mbawa za polisi wakali. Japo mahakama ya juu mjini Eldoret imeagiza jioni hii kwamba Gavana Sang hafai kukamatwa, kuzuiliwa, kushtakiwa wala kuhojiwa, tayari Sang yupo katika kituo cha polisi cha Kisumu Central ambapo ametakiwa kuyaeleza anayoyajua. Awali kabla ya kukamatwa kwake, Sang alihutubia wanahabari ambapo alizijibu tuhuma za kuongoza maafisa wa kaunti kukata mimea ya majani chai katika kipande cha ardhi ambacho alidai kwamba kinamilikiwa na umma.
Kwamba safari ya kurudisha mali ya umma haikuanza Nandi, ilianza Nairobi. President mwenyewe aliongoza. Yule mtu kama wewe unajua property ni yako, enda kotini ndio tujue. Lakini kama serikali, ile mali ya umma yote imenyakuliwa, tutairudisha katika mikono ya wananchi.
Sang alisema kwamba huo ni mwanzo tu na kwamba anafuata sheria ili kuhakikisha wakazi wa kaunti ya Nandi wanapata haki yao.
Mimi mlinichagua, manifesto yangu ikiwa na statement ya kwamba nitarudisha mali ya umma ile iliingia katika mikono ya watu binafsi. Na mimi nataka kuwauliza wananchi, mmekuja hapa nyinyi kama representation ya watu wa Nandi, mnataka nifanye kazi hii ama niwachilie?
Hatima ya Sang inasubiriwa na wengi, huku agizo la mahakama ikionekana kuzua maswali zaidi. Elvis Kosgei,